Principle nyingine watu hawajui. Ukiwa busy kumshughulikia mwenzako, Mungu ananyanyua watu wengine wasiopungua 20 kukushughulikia wewe. Ndio principle hivyo. Na ukiwa busy kuwaombea mema wenzako, Mungu ananyanyua watu wengine wa kukuombea nini? Na ndio maana mimi niko busy kufanya mema na Mungu ananipa watu kama nyie na wengine niko nao hapa, na mambo yazidi kufanya nini? Yazidi kwenda tu. Unafikiri mimi wasingekuwa wananiombea mabaya ningekuja Cairo mimi? So wameomba, kumbe Mungu anawaza mema zaidi. Sasa nimalizie kuwaomba. Kesho tuna mechi. Na hii kwetu sisi itakuwa ni utovu wa nidhamu Kenya wakitufunga. Yaani haielezeki na wala haikubaliki. Na hapa si swala la watu 11 walioko uwanjani. Hapa ni swala la watu milioni 60 wenye historia ya ukombozi wa bara la Afrika, waasisi wa Afrika Mashariki, waasisi wa SADC, waasisi wa uhuru wa nchi nyingi za Afrika. Kama tulivyofanya kwenye mambo hayo, lazima tuwaonyeshe pia kwenye mpira sisi ndio baba yao. Haiwezekani tukakubali Wakenya watushinde. Sisi ndio tumewafundisha Kiswahili. Kwa hiyo lazima kesho tuwaonyeshe ya kwamba kazi ya mpira sio ya kwenu. Tunajua wanapenda kukimbia, angalau tuachie mambo ya mbio, lakini sio swala la mpira. Na kwa sababu wameonyesha nia ya kumtamani Rais Magufuli, angalau wamwazime kwa muda, basi kesho tuwaombee dua, tuwaombee sala wachezaji wetu. Ifike hatua wale wanani wa Kenya watamani angalau hawa wakina Msuva, hawa wakina Samatta, hawa wakina Bocco, wakina nani, angalau hao wachezaji wao, alafu wao wanacheza na timu ile nyingine ambayo ni ya kwao. Yaani ushawahi kuona timu yako unaikana unatamani timu ya mwingine uhamie upande wa pili, alafu wewe ndio wewe mshabiki wa kushangilia timu ile. Sasa tunafanyaje? Tunafanya kwa namba mbili. Mungu namba moja, namba mbili kuwapa nguvu ya kujaa uwanja na kushangilia pasipo kuchoka. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana. Nilikuwa naangalia kwenye TV, lakini pia kakaangu hapa ameniambia na viongozi wenu, kwa kweli katika mashabiki mliotia fora na kuonyesha mfano wa tofauti ambao hata sisi wa Tanzania baadhi hatuna, ni nyinyi ndugu zangu mlioko hapa Cairo, mlioshangilia bila kukata tamaa. Na kwa sababu kesho tunaingia pale, naombeni wembe ni ule. Kuna watu wanatania kwenye mitandao wanasema bana, wenye uhakika wa kushinda Tanzania ni CCM tu. Sasa nawaambia Taifa Star ni mali ya serikali. Taifa Star kama ni mali ya serikali, basi inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Maana yake kwa sababu hiyo tunawajibu tena, tutashinda kama inavyoshinda CCM. Sasa ukisema hivyo kuna watu wengine, mnaanza kuingiza siasa kwenye mambo ya mpira. Sasa wewe unaingiza nini kwa mfano unayekataa? Mimi sitakuwa umeingiza siasa upande wa pili. Lakini yote haya ni utani tu, ila mimi naamini ya kwamba tutafanya vizuri. Nimeongea na wachezaji, walipata mtikisiko kidogo kutokana na maneno ya kukatisha tamaa. Sasa mimi kidogo ni mpenzi, nikiwa upande wako wewe una uhakika kwamba sina ndimi mbili. Nikiwa upande wako wewe una uhakika kwamba tutavuka salama. Nikiwa upande wako wewe una uhakika ya kwamba tuendako ni salama zaidi kuliko tunakotoka. Kwa nini? Kwa sababu sikubali kushindwa, kwa sababu Mungu wangu hajawahi kushindwa. Na ndio maana nikaamua angalau kujitosa pote ya mbali iwe na liwe, lakini sikutaja hata mtu maskini ya Mungu. Mimi nimesema tu watu wanawabeza watu, Lakini kumbe waliokuwa wanawabeza wakajua ni wao, wakaanza sasa kunibeza mie. Yaani unajua mambo bana, yaani unamwambia wewe umepaniki, yeye haitaki kufanya hivyo, alafu unapata kitu kimoja, wewe ndio unapaniki tena. Ukimwadhibu mtu kwa sababu amemtukana mtu, huwezi kumwadhibu kwa kumtukana tena, maanake na wewe unafanya nini? Unatukana. Lakini yote hayo mimi kwangu hayana tatizo. Huwezi kuwa fundi gereji alafu unaogopa oili, kazi hiyo itakushinda. Fundi gereji alafu unakimbia oili, baba kasomee nursing. Sasa mimi nishazoea, yani kuna wengine watu message pole, naambia kawaida. Kwanza wananisaidia mimi kunisema sema kila siku wananisaidia. Lakini nilichofurahi zaidi, wamehama kuwarushia maneno Taifa Stars, wamehama kunirushia nini mimi maneno. Hayo ndio nilikuwa nayataka. Sababu mimi na uwezo wa kuyamudu, tuwaache wachezaji wa concentrate na mpira. Na kwa kweli wana moyo mzuri, wana morali nzuri. Na kuna baadhi ya wengine sasa hivi wanaweza kuwa naomba kwamba Taifa Stars ishindwe ili kuonekana Makonda na Mheshimiwa Rais, kwa sababu amemtuma Makonda, basi nao wamekwama. Jamani, hapa hatupiganii umaarufu wa mtu, tunapigania heshima ya Tanzania. Mimi nawapenda sana Waisraeli. Wanaweza kutofautiana na mle ndani mle na mambo yao, lakini wakitoka nje kwenye kupambana na nchi zingine, huwezi kumkuta Mwisraeli anaongea tofauti, wote lugha moja. Sasa sisi hapa tulipo, kuna baadhi ya watu ukuta wameshawatafuta Wakenya kwanza kuwapa mbinu. Yule fulani ukimkaba hivi umeshammaliza. Yule fulani, yani anaona raha kuuza siri za timu yake. Sasa mimi nawaambia muuze siri, msiuze siri, kesho wa Kenya tunawapiga. Na nimemwona kiongozi mkubwa, kiongozi wangu, mzee wangu, nampenda sana, rafiki yangu, nampa tu salamu ya kwamba nimekuja kazini, timu yako naipiga, na baada ya pale tutapiga picha pamoja, ukumbusho. Jamani, naomba niwashukuru tena na tena na niwatakie maandalizi mema. Najua mna ratiba nyingi. Waambieni Watanzania wenzetu wote waliopo washiriki, na kwa kile kidogo tutakachoweza tushirikiane na mwenyekiti wetu wa Taifa Stars Supporters pamoja na ndugu yetu wa hamasa na Batizui katibu yupo, na sisi tunaweza kujitahidi angalau tukatafuta usafiri, mkatuambia magari tuyalete wapi, tukayaleta, mkaingia pale ili tuweze kuwahi kwenda kushangilia pale ili mambo yaweze kwenda. Najua wanafunzi ukiwa chuo kidogo mambo yanakuwa yako tofauti, hasa kwenye nchi za watu. Unakuwa ugenini, umeshapiga mahesabu ya bajeti yako na nini. Kwa naomba mimi kile kidogo nitakachoweza, kama hivyo mambo ya usafiri na mengineyo, tushiriki kwa pamoja ili tukawape nguvu ndugu zetu wa Taifa Stars. Na nyinyi mnaingia kwenye historia. AFCON 2019 imefanyika nchini Misri kwenye jiji lenu Cairo, na nyinyi wenyewe mmeshiriki. Angalau utakaa hata siku moja unawasimulia watu. Unajua mimi naona raha. Kuna mambo ambayo unaweza kabaki nyumbani kumsimulia. Nikikumbuka walemavu na story, magari ya polisi na story, operation za watoto wa na story, ofisi za walimu na story. Yaani nazo tu za kutosha, madawa ya kulevya na story. Sasa kuna watu hata huko kote hawana story yoyote zaidi ya umbea. Kwa na nyinyi mmepata bahati ya kuwa kwenye historia ya kushiriki mashindano ya, na hasa timu yetu ya Taifa Stars kuwa miongoni mwa timu zinazoshiriki. Na mashindano yajayo, mimi na imani ya kwamba tutaenda kufanya vizuri zaidi, vizuri zaidi, vizuri zaidi. Yaani kila tunavyokwenda sasa hivi jamani, sasa hivi nchi yetu kumeamka. Nchi yetu kwenye michezo kumekucha. Mimi natamani nikirudi nataka kufanya mashindano ya uendeshaji wa boti. Hawa ndugu zetu hawa kina Millard Ayo, Global, Bongo 5 hawa, TBC hawa wanarusha live kutoka angani kule, wako kwenye helicopter wana, yaani tuna michezo mingi kweli.
Na kwa sababu Azam ndio wamejikita kwa ajili ya michezo na Patrick yuko hapa, tunataka tufanye vitu vya tofauti. Yaani ifike hatua mtu atamani kuishi Dar es Salaam na aende kwenye mikoa mingine kwenda kulima, lakini anakuja kutumia hela yake wapi? Tuna mashindano ya baskeli. Unajua mnaweza mkawa na mpira wa miguu tu, lakini tunataka basket, tunataka volleyball, tunataka netball, tunataka michezo ya kila namna. Tuone ile bahari ile haiwezi kawa inakaa tu hivi hivi haitumiki. Tuna visiwa vidogo vidogo nimevitambua viko 7. Tunahitaji watu wanaweza kwenda kisiwani kule, watu wamezoea kwenda Mbudya. Kuna visiwa vizuri zaidi ya Mbudya. Lakini kwa nini? Kwa sababu tumebaki kwenye destruction idea badala ya kubaki kwenye constructive ideas. Yaani mawazo yale ya kujenga tumeacha, tumekimbilia mawazo ya kufanya nini? Ya kubomoa tu. Ah, fulani kavaa nini? Kavaa suruali, mbona na alama? Ah, sasa umenunua. Taifa Star oye! Taifa Star oye! Kwa mimi naamini kabisa ndugu zanguni ya kwamba kesho tutafanya vizuri, lakini naombeni sana tumuombee, tumlinde, tumtetee, tumsemee Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mapinduzi makubwa anayoyafanya kwenye taifa letu. Mimi mwenyewe najisikia fahari kufanya kazi chini ya uongozi wake kwa sababu moja tu, ni mtu wa kazi, na akiamua jambo linafanyika. Nyinyi baada ya muda mtakuja kuingia Tanzania, mtashangaa sana kwamba hii ni nchi yetu kweli. Na ndio maana hata wageni wakija wanabaki kuchanganyikiwa, wanasema nyinyi mnapiga hatua kwa kiwango hiki. Lakini pia kwenye nia njema, wanapoibuka watu wenye nia mbaya, changamoto zinafanya nini? Zinakuwepo. Ndio maana umeona juzi kuna mtu mmoja akatoa alert, Dar es Salaam hali sio nzuri. Pale pale akaasili baadhi ya maeneo ya utalii. Mimi kwa saa 7 usiku nikatoka nikasema bana, mambo gani tena haya? Tafuta mtu mmoja, leta kamera hapa, rekodi, hakuna hali mbaya, mimi ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Huyo jambazi anapitia wapi mimi kuja kuteketeza watu kwenye mall, si kwenye nini? Kwa sababu gani? Tuna vyombo vinavyofanya kazi vizuri, lakini pia mkono wa Mungu hautoki katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu anatupenda sana wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Najua nimechukua muda wenu mwingi, nawashukuru na kamati, lakini tuko pamoja na msisite kesho baada ya ushindi. Najua mechi yetu ni usiku sana, lakini baada ya ushindi basi tutembee wote, angalau tukeshe tukiwa tunasherehekea Watanzania kwa namna ya pekee tena. Yaani hata tufungwe na timu ya Senegal, lakini wa Kenya ay. Wale wakina Eric Omondi wale watufunge sisi. Wameshaanza kuweka na hela yetu kwenye toroli eti wale watushinde sisi. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nakwambia ndugu zangu, haiwezekani. Haiwezekani. Na Mheshimiwa Rais anaiombea sana timu yetu. Kwa kesho naombeni maombi jamani. Mle ndani tunashangilia, tuwape moyo, lakini tuhakikisha kwamba ule wimbo wa Mungu ibariki Afrika. Unajua Kenya na wenyewe ni wa Afrika. Wewe angalia nyimbo zao, hawana hicho kipengele cha kuomba maombi ya jumla. Mshasikiza hizo nyimbo za taifa? Kuna wimbo wa Afrika wote unaoanza na maombi, yani wa nchi yoyote unaoanza na maombi ya kuiombea Afrika yote. Tafasiri yake sisi ni baba wa Afrika. Na kama sisi ni baba wa Afrika, lazima waheshimu baba yao. Kesho atakiona.